Urahisi unakuwa wapi kufundishwa na makocha vijana?
Urahisi unakuwa upo kwa sababu mwisho wa siku mpira unatakiwa kuchezwa na watu ambao wako faster, na walimu ambao wanajua kitu gani ambacho wao wanakitafuta na wanataka watu wa aina gani. Unajua mwalimu mpaka anakuja alafu anakuhitaji katika timu yake au anakupa nafasi katika timu yake, bro yule kasoma. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana kaviona kwako. Kwa hiyo kwangu mimi inakuwa urahisi kwa sababu tayari nimeshakutana na mwalimu kama ambaye niko naye hapa.
Awesu Awesu aliyetoka KMC ni tofauti na Awesu Awesu aliyopo Simba akikutana na timu nyingine. Utofauti uko wapi unapokutana na timu hizi? Kwa sababu Simba Sports Club ni timu kubwa na kila timu inayocheza na Simba inataka kuonyesha uwezo, namna ambavyo unacheza, wachezaji wa timu nyingine ambazo unacheza nao, unaona ugumu wa namna gani tofauti na ulipotoka ukiwa unacheza na timu nyingine.
Utofauti wa Simba na vilabu nilotoka, Simba kila mechi ni ngumu kwa sababu kama unavyosema kila timu inakuja kushindana na Simba. Kwa hiyo yani kila mechi ambayo inakutana na Simba, kila mechi inayocheza basi ujue hiyo mechi inakuwaga ngumu. Lakini pia inakuwa ni nyepesi au rahisi kwa sababu timu kama Simba mnakutana na watu ambao yani wengi ambao tayari yes, kwa hiyo yani mnarahisishiana kazi. Yani ubora wa Simba au ubora wa timu kubwa kama hivi, yani mnarahisishiana kazi kwa sababu wote tayari mshakuwa kwenye rhythm ambayo kuna kitu tunataka.
Awesu, wakati unasajiliwa Simba, ulisajiliwa ukaenda pre-season, lakini baada ya hapo ukawa kumeibuka sintofahamu mlivyorudi. Sakata la usajili likawa gumu kidogo, KMC wakasema wanataka urudi, kuna vitu havijakamilika. Tuelezee nini kilijiri, lakini wanasema wewe ndo ambao ulimalizana na uongozi then ukaenda kusajiliwa Simba.
Sintofahamu iliyotokea kwa sababu kwanza viongozi wa KMC walitaka niondoke, lakini hawakutaka niondoke kwa kuvunja mkataba. Yes, kwa hiyo kipengele kilikuwepo ndio na ndo nilichokifuata, lakini kwa wao walivyosema kuwa barua yangu ya maombi ya kutaka kuvunja mkataba au kununua mkataba wangu hawajaridhika nao, ndio maana nimerudi. Lakini kipengele kilikuwepo, naweza kufanya hicho kitu kwa sababu nilivyokuwa naishi KMC na nilivyokuwa naishi na wao, waliona sio jambo zuri ambalo mimi nilifanya kwenda kutaka kuvunja mkataba kwa sababu naondoka vipi? Kwa nini naondoka hivyo? Kwa hiyo walitaka niondoke, lakini hawakutaka niondoke kwa design ambayo ni, lakini ilikuwa hamna kitu kikubwa ambacho basi tu ndo ishakuwa hivyo, ndo ishakuwa.
Lakini kwa hivi sasa una baraka zao zote.
Baraka za kitu chochote, kwa sababu hata singekuwa na baraka, lakini ndo mwisho wa siku ndo kazi. Yes, kazi lazima isonge. Mimi baraka nimetoa, Mungu awajalie, na hata wale watu ambao yani walikuwa wanatia ugumu kwenye mimi kuondoka KMC, ambao wako KMC, niliwatumia SMS pia nikawatakia heri ya mwaka ambao wanaenda kuanza.
Ilikupa pressure ile sintofahamu kwamba ilikuwa na kwamba Simba je wasipokubali
Yeah? Sikuwahi kuwa na pressure kwa sababu Simba ni timu ambayo yani ikihitaji mchezaji, mi nadhani KMC hawezi kushindana na Simba, hata ingekuwa sheria ipo, lakini isingeweza. Kwa hiyo sikuwa na pressure kwa sababu tayari kuna watu nyuma wananiambia usiwe na wasiwasi, wewe ni mchezaji wa Simba na utacheza Simba.
Pamoja na
Mimi nataka nifahamu pale pale, posti inatoka mchezaji wa Simba SOS, posti inatoka tena umerudi tena KMC, ilikuwaje wewe mwenyewe ulipokuwa unaiangalia?
Si umeona ndo posti ambayo imepata followers wengi, like nyingi. Yes, kwa hiyo pia ilitaka yani mimi nampenda Chukuchuku kwa sababu anapenda sana yani account muda wote iwe inacheza cheza.
active,
Yes. Kwa hiyo yani sikushangaa kwa sababu nilikuwa najua watu ambao niliotoka nao ni watu wa aina gani.
pamoja na vuguvugu lote lile, huenda mtu mwingine kibinadamu angesema anachukia kwamba labda walitaka kumkwamisha, lakini hivi karibuni umeonekana pia na mwalimu umepita pale KMC kuwasalimia na vitu vingine. Hii inaonyesha kwamba hakuna tatizo lolote.
Mimi sina tatizo na KMC. Yaani ukisema una tatizo na KMC itakuwa sio. Ila kuna watu walitaka mimi niwe na tatizo na KMC. Kwa hiyo mimi sina tatizo na timu. Sio KMC tu, timu yoyote ambayo nimetoka sina tatizo nayo. Na ndio maana nikaenda.
Kwa hiyo sina tatizo na, ilikuwa nina tatizo na watu wa kwenye KMC, lakini sio KMC yenyewe.
Tukirudi ndani ya pitch, naheshimu uwezo wako unapocheza michezo mbalimbali mikubwa. Hivi sasa tunaelekea katika dabi ya Kariakoo. Kwako binafsi kisaikolojia huwa unajiandaa vipi unapokaribia michezo kama hii?
Nimejiandaa vizuri. Kwanza nimejiandaa vizuri kwa sababu unajua kitu unatamani kwenda kukutana nacho. Yaani unasikia kwa watu tu, yule mkali yule, unataka ukakutane naye sasa. Kwa hiyo watu wanasema hiyo mechi ngumu ngumu, lakini nataka nione ugumu wake unakuja wapi ili na mimi sasa ni feel kitu. Yaani hata siku nyingine nikikutana nao nasema yes, naenda kukutana na mechi ngumu. Kwa hiyo yani kwanza natamani nikutane nayo. Mungu akinijalia uzima na mwalimu akitaka kunipa nafasi, basi tafurahi zaidi kuenda kucheza huo mchezo.
Nani kukusumbua?
Kunisumbua wapi?
Kwenye kucheza naye ni
Mimi katika maisha yangu sijawahi kuingia uwanjani nikasema mtu fulani ananisumbua. Kwa hiyo kwanza mimi afu mwingine atafuata.
Lucho Master.
Yes.
Mimi nataka nifahamu wakati unatoka Azam ni klabu kubwa ukaja KMC, maanake kuna namna ambavyo baadhi ya wachezaji, mashabiki, mpaka mtaani kule kuna watu wanaona kama umeshuka daraja vile, yani kuna ile kuto kukupa ile heshima. Sasa hivi wale watu ambao walikuwa wanakuangalia katika mtazamo huo, sasa hivi vipi?
Kwanza mimi naishi katika imani. Yaani naishi katika imani alafu siwezi kukatishwa tamaa na mtu ambaye asijua thamani ya kitu ambacho mimi nakifanya. Thamani ya kazi yangu naijua mimi, na ndio maana yani najua kwanza utamu wa hela ya mpira. Kwa hiyo yani hata mtu akija akaongea vipi, yani aseme nini, yani mimi hata sijali. Mwisho wa siku mimi najua ni nani na natakiwa nifanye nini. Kwa hiyo Azam ni timu kubwa na nimetoka Azam kuja KMC, yani sijafeel kitu chochote kwa sababu mi Azam nimekaa miaka 3 nikiwa under 20. Kwa hiyo ni timu ambayo naijua. Nilifurahi kurudi Azam kwa sababu sikuondoka vizuri Azam kwa ajili ya watu. Na ndio maana wachezaji wengi wanachukia timu kwa sababu ya watu. Kwa hiyo yani nilirudi kwa sababu ilikuwa kuna timu tena kubwa ilikuwa tayari niwe naenda kusaini, lakini nikasema nataka nirudi hapa kwa sababu niliondoka katika mazingira ambayo mimi mwenyewe sijafurahia. Na niliwaambia nitarudi na nitafanya kitu fulani. Kwa hiyo nimerudi na nimefanya.
Na Lucho, wewe ni kiungo, viungo gani watatu ambao unawakubali zaidi kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara? Kwa ukiangalia unasema kweli my technician.
Abdalla Omari Seseme, Faisal Salum, Mudathir Yahya. Yes.
Na Simba miaka mitatu hawajachukua ligi, hivi sasa mnakuja na matumaini mapya, mnauona ugumu wowote kuelekea kwenye kile ambacho mashabiki wanakitamani zaidi msimu huu?
Ugumu bado hatujauona, lakini kila mechi ambazo tunakutana nazo zitakuwa ngumu kwa sababu mwisho wa siku kila mchezaji ambaye anakuja kucheza na Simba anataka aoneshe kitu ambacho anacho. Kwa hiyo yani inshallah msimu huu tumejiandaa vizuri na tuna imani asilimia kubwa ya kuchukua ubingwa.